Karibuni sana kwenye kipindi hiki, na muda huu nitakuwa nawapakulia uchambuzi wa ushairi, ambapo ushairi ni sehemu moja ya fasihi simulizi na ni sehemu ambayo hutahiniwa katika karatasi ya tatu ya mtihani wa kitaifa. Ushairi ukiwa ni tanzu ya fasihi simulizi, ambapo ushairi hutumia lugha ya mkato inayoelezea maudhui. Kwa nini? Kwa ufupi. Pale ambapo ushairi hutumia nini? Lugha ya mkato kuelezea maudhui kwa ufupi. Na tunapoangalia ushairi, tutaangalia aina za shairi, na kuna aina mbili za shairi. Na aina ya kwanza ni shairi la arudhi, ambalo ni shairi hufuata kanuni za shairi ambazo ni sheria za shairi ambazo zinafaa. Shairi la pili, kuna shairi huru ambalo ni shairi ambalo halifuati sheria za kishairi, halifuati arudhi za kishairi, halizingatii vina, halizingatii mizani. Kwa hivyo hili ni shairi nini? Shairi huru. Aina hizo mbili kuu za shairi, ambapo kuna shairi la arudhi linalofuata sheria na kuna shairi huru ambalo halifuati sheria za nini? Za kishairi. Kuna yale mambo ambayo ni ya kuzingatia wakati ambapo unachambua shairi fulani, na katika kuchambua shairi fulani kuna kule kuangalia maudhui. Unashughulika nini katika kuangalia maudhui katika ushairi? Na jambo la kwanza katika kuangalia maudhui katika ushairi, unashughulika kwa kuangalia kichwa. Kichwa cha shairi kinazungumzia nini? Ama kichwa chenyewe kinahusu nini? Na katika kuangalia kichwa, kichwa chenyewe kitaweza kukufumbua shairi linahusu nini. Jambo lingine la kuangalia wakati ambapo unataka kujua maudhui katika shairi fulani ni mtiririko wa mawazo. Jinsi mawazo yalivyotiririka kutoka ubeti moja hadi mwingine itakuwezesha kufumbua maudhui katika shairi hilo. Jambo lingine ni kibwagizo. Kibwagizo ni mshororo wa mwisho unaorudiwa katika kila ubeti katika shairi. Kibwagizo hasa sababu kibwagizo hutumiwa sana sana kusisitiza ujumbe katika shairi. Kibwagizo kitakuwezesha kujua maudhui yanayojitokeza katika shairi husika. Na jambo la mwisho ni dhamira. Dhamira katika shairi. Dhamira yenyewe pia itakuelekeza kuelewa nini maudhui yanayojitokeza katika shairi husika. Kuna yale maswali ambayo huulizwa katika mtihani kuhusiana na nini? Na ushairi. Na kuna swali ambalo huwa halikosi, swali ambalo huwa linauliza umbo au muundo wa shairi. Umbo ni sura ya nje ya shairi. Sura ya nje. Ukizungumzia umbo ni jinsi kitu kinavyokaa, umbo lake la nje. Kwa hivyo hapo wakati ambapo tunaangalia umbo la shairi, tunaangalia sura yake ya nje. Na ni mambo yepi ambayo utazingatia wakati ambapo unaangalia umbo la shairi fulani? Jambo la kwanza ni beti. Utaangalia, je, shairi hili lina beti ngapi? Ama shairi hilo limeundwa kwa beti ngapi? Kama basi ni beti 4, utaandika kuwa shairi hilo lina beti ngapi? 4. Kama ni beti 10, basi utataja ama kuandika kuwa shairi lile lina beti 10. Jambo lingine la kuzingatia wakati ambapo unaangalia umbo la shairi ni mishororo, ambapo mishororo huwa ni mistari katika kila ubeti ambayo huunganishwa na kupitisha nini? Ujumbe fulani. Wakati wa kuangalia mishororo, mishororo huwa imegawika katika vipande. Kuna mishororo ambayo imegawika katika vipande viwili, ukwapi na utao. Kuna mishororo ambayo imegawika katika vipande vitatu, ambapo kuna ukwapi, utao na mwandamizi. Na pia kuna mishororo ambayo imegawika katika vipande vingapi? Vinne. Ambapo kuna ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo. Pia katika kuangalia mishororo, kuna mishororo au mistari ambayo hubeba maana kamili katika ubeti fulani. Pale ambapo unakuta mshororo huo au mstari huo umekamilika kimaana, umebeba Maana timilifu. Na mstari huu huitwa mstari kifu. Utapata kuna mishororo au mistari ambayo haijabeba maana kamili, au utapata kuwa mshororo huo haujakamilika kimaana. Itabidi usome mshororo wa pili ili kuweza kuelewa nini maana ya mshororo huo. Na mistari hii huitwa mistari mishata. Na kwa kuangalia mfano, nitaanza kwa kuangalia mfano wa mstari nini? Kifu. Nikitoa mfano wa mstari kifu, kwa mfano nisome mshororo huu: mali ni kitu chema, huleta kilicho mbali. Mshororo huo umekamilika kimaana, kwa hivyo ni mstari nini? Kifu. Nikitoa mfano wa mstari mshata, mfano huu: watu weusi na weupe mtumbwini walikuwa wamesimama wametulia. Katika mfano utapata ya kwamba nimesoma mshororo wa kwanza, lakini maana kamili imekamilishwa na mshororo wa nini? Wa pili. Watu weusi na weupe matumbwini walikuwa wamesimama wametulia. Sehemu nyingine ya kuzingatia wakati ambapo unaangalia umbo la shairi ni mizani, ambapo hapo mizani ni silabi zinazotamkika katika mshororo. Utapata kuwa mizani, kwa mfano katika shairi la Arudhi ambalo ni shairi limezingatia sheria za kishairi, utapata kuwa mizani inatoshana katika kila mshororo. Utapata pengine mizani katika ukwapi ni 8, katika utao ni mizani 8. Jumla inakuwa mizani ngapi? 16. Lakini katika mashairi huru utapata kuwa hazingatii nini? Mizani. Jambo lingine la kuzingatia katika kuangalia umbo la shairi ni vina, ambapo ubeti huwa na vina. Utapata vina vya kati au vina vya ndani na vina vya nini? Vya nje. Kwa mfano, kwa hivyo utaangalia, je, vina vina urari, je, vina vinatiririka, kumaanisha je, vinafanana katika kila ubeti ama havitiririki? Na katika kuzingatia vina unafaa kuangalia, je, vina vinabadilika pia katika kila ubeti? Sababu kuna mashairi ambayo utapata vina vinafanana kuanzia ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Bali kuna mashairi mengine utapata kuwa vina vinabadilika katika kila ubeti. Na jambo la mwisho wakati ambapo unaulizwa kuhusiana na umbo la shairi ni kibwagizo. Kibwagizo, ambapo kibwagizo ni mshororo wa mwisho ambao unarudiwa katika kila ubeti wa shairi. Kwa hivyo utasema shairi hili lina kibwagizo, na kibwagizo chenyewe uweze fanya nini? Kulitaja. Ikiwa mshororo wa mwisho haujarudiwa katika kila ubeti, mshororo huo hauitwi kibwagizo, bali huitwa kimalizio. Sehemu nyingine ya kushughulikia katika kuangalia ushairi ni idhini ya mwandishi. Tunapozungumzia idhini hapa tunazungumzia uhuru alionao mwandishi katika kuandika shairi fulani. Tutapata kuwa mwandishi atakuwa na uhuru wa kurefusha neno, ambapo huitwa nini? Mazida, pale ambapo unarefusha neno. Kwa mfano, utapata mwandishi anaweza refusha neno kama mazoea. Badala aseme mazoea, atasema mazoea. Pia mwandishi ana uhuru wa kufupisha neno. Neno ambalo ni refu katika mshororo fulani, utapata kuwa nini? Mwandishi ana idhini ya kufanya nini? Ya kufupisha neno hilo. Kwa mfano, utapata kuwa mwandishi atasema lifajiri badala ya alfajiri. Pia idhini nyingine ya mwandishi utapata kuwa amefanya nini? Ameboroga sarufi. Kwa mfano, utapata mshairi ameandika mnababaisha mbona badala ya mbona mnababaisha. Kwa hivyo hapo amefanya nini? Ameboroga nini? Sarufi. Swali lingine ambalo huulizwa katika maswali ya ushairi ni kuandika ubeti fulani kwa lugha ya nadhari. Wakati ambapo hapa tunazungumzia kuandika katika lugha ya nadhari, Pia huitwa lugha tutumbi. Ni kuandika kwa lugha ya kawaida. Unaondokea katika lugha ile ya ushairi, unaandika kwa lugha ya kawaida bila kupoteza maana ambayo inakusudiwa kupitishwa na ubeti ule, bila kupoteza ujumbe ambao unakusudiwa kupitishwa na ubeti ule. Swali lingine ambalo ulizwa, utapata kuwa mtahiniwa ameulizwa aelezee mbinu za kimtindo. Mbinu za kimtindo huwa zipi? Kwa mfano, utapata mshairi ametumia nini? Chuku, ambao pale ni kutia chumvi. Utapata pia ametumia matumizi ya taswira. Utapata pia ametumia mbinu ya ucheshi na mitindo mingine. Swali lingine ni kuwa utapata mtahiniwa ameulizwa ataje tamathali za usemi ambazo zimetumika katika shairi lile. Utapata pengine tamathali za usemi zilizotumika pale ni kama istiari, tashbihi, tashihisi na kadhalika. Utapata mtahiniwa ameulizwa aelezee toni ya shairi fulani. Kwa mfano, kuna hili janga la ugonjwa huu wa COVID-19. Kama mwandishi ameandika ushairi kuhusiana na janga hili, utapata kuwa yule ambaye anakariri shairi, toni yake itakuwa toni ya huzuni, sababu ni ugonjwa ambao unafanya nini? Unaua. Au pengine itakuwa nini? Toni ambayo inafanya nini? Inasononesha, sababu ni ugonjwa ambao umefanya watu wapitie nini? Shida mbali mbali. Na hapo ndipo mwisho wa uchambuzi huu wa ushairi. Maoni yenu yanazidi kukaribishwa, na pia kama kuna sehemu nyingine pengine ungetaka niweze kuchambua katika fasihi simulizi, maoni yako yanafaa nini? Yanakaribishwa. Na tuzidi kufuata masharti ya Wizara ya Afya kulingana na ugonjwa huu wa COVID-19, na pia masharti ambayo yanatolewa na nini? Na serikali. Tuzidi kunawa mikono, tuzidi kuvaa barakoa, na pia tuzidi kukaa umbali wa mita 1.5 kutoka kwa nini? Kwa mwenzako, ili tuweze kupigana na janga hili la COVID.